Masaa 9 kabla ya video ya ngono ya msanii Tiwa Savage kuvuja rasmi kwenye mitandao ya kijamii, na hapo alikuwa on stage alipokuwa akifanya performance huko Lagos nchini Nigeria, na kisha akamwambia mashabiki zake alipokuwa on stage kwamba kamwe hawatakuja kuiona video yake ya ngono ikivuja na kuwafikia mashabiki hao. Ukumbuke msanii huyu Oktoba 8 mwaka 2021 alipokuwa huko nchini Marekani na kufanyia mahojiano na Angie Martinez on Power 105, akafunguka kwamba kuna mtu amemblackmail kwamba anahitaji pesa, la sivyo ataivujisha video ya ngono ambayo alijirekodi yeye pamoja na mpenzi wake wakiwa wanafanya mapenzi huko nchini Marekani. Kama stori hii ilikupita, jua tu Tiwa Savage alipokuwa kwenye mahojiano haya alisema kwamba alipokuwa kwenye gari, meneja wake akamtumia video na kumwambia kwamba tizama, kuna kitu nimekutumia on WhatsApp, na kisha mara baada ya kucheck akakutana hiyo video yake ya ngono na kusema kwamba zilikuwa dakika 20 tu ametoka kukutana kimwili na mpenzi wake. Na alipomuuliza meneja yake kwamba video hiyo ameipata wapi, akasema kwamba kuna mtu ametumiwa kwenye timu yao, ikiwezekana wamuulize mtu ambaye ana hiyo video kiasi gani cha pesa ambacho anahitaji ili asiweze kuivujisha. Na Tiwa Savage akasema kwamba hapana, hawatofanya hivyo, yani kumpatia pesa mtu huyo ambaye ana video hiyo ya ngono ya msanii Tiwa Savage, kwani wakifanya hivyo ndani ya miezi miwili baadaye ama miaka miwili tena atakuja akihitaji pesa na kuwatishia kwamba wasipofanya hivyo ataivujisha video hiyo, so utakuwa kama ni mchezo. Tiwa Savage kwenye maelezo yake alisema kabisa yeye pamoja na timu yake wamekubaliana kabisa kwamba hatotoa pesa yoyote kama hongo ili mtu ambaye ana video hiyo kuacha kuivujisha. Kwenye maelezo yake katika interview hiyo alisema pia anakiri kabisa hakuna mtu yoyote kwenye timu yake ambaye alirekodi video hiyo kipindi ambacho wako faragha na mpenzi wake, na akasema kabisa wapo tayari kwa lolote, kwani video hiyo inamuonyesha akiwa yeye pamoja na mpenzi wake na sio kwamba amecheat na mtu mwingine. So kama jambo hilo litawakuta basi limewakuta wao kama wapenzi, na ingemwathiri zaidi kama video hii itavuja na kwamba amemcheat mpenzi wake. Alisema pia anafahamu ana mtoto na ikija kutokea kwamba amekuwa mkubwa na watu wakaanza kumuonesha video hii ya ngono ya mamake mzazi, itabidi amweke sawa katika kipindi hiki mapema kabisa kumwandaa kisaikolojia ili baadaye isije kumwathiri mtoto wake huyo wa kiume. On Power 105 pia Tiwa Savage alisema kabisa yeye mwenyewe akili zake anazijua mwenyewe, kwani anaweza kuivujisha video hiyo kuliko kuendelea kutishiwa na kutokuwa na amani kwa mtu kumtishia kwamba ana video yake ataivujisha asipompatia pesa, lakini yeye pia anaweza kufanya hivyo kwani ni kichaa. Sasa mara baada ya interview hiyo kusambaa sana hasa kwenye mitandao ya kijamii na kuwafikia Nigeria, ilikuwa ni topic kubwa sana kwa msanii wao, wengi wakimjadili msanii huyu ni kwa nini alichukua uamuzi wa kukubali kurekodiwa. Na katika maelezo yake ukumbuke tu alisema kwamba video hii mpenzi wake aliupload kimakosa upande wa Snapchat, na alipogundua kwamba amekosea kuweka video ambayo alitakiwa kuiweka aliifuta, lakini kumbe kuna mtu tayari alikuwa ameshaipata na akaipakua. So kila mmoja akawa na la kwake la kusema, wengi wakisema kwamba huu umekuwa ni kama upuuzi wa sasa, yani watu wako faragha then wanajirekodi video kama hivi, na ukizingatia Tiwa Savage ni brand kubwa, global artist kutokea Afrika, lakini anachukua uamuzi kama huu wa kujirekodi video akiwa anafanya mapenzi. Sasa kwenye video hii ambayo nimekuwekea hapo mwanzo, alipokuwa akifanya performance huko nchini Nigeria, Lagos, alisema kabisa kwamba mashabiki ama mtu yoyote asije kutegemea akiona video yake ya ngono ikivuja. Na mara baada ya hapo kupitia Insta story akaandika ujumbe huu uliomaanisha hivi: umechukizwa na mimi kuweza kuicontrol hii situation kwa kile ambacho umetaka kukifanya na kuifanya story hii kuonekana kwa kawaida sana kabla hajaniathiri mimi kwa video hii ya ngono, akimaanisha na sasa hivi nimekuwa huru na kufanya hata utani nikiwa on stage, akikumbushia performance ambayo alitoka kuiperform na kuambia mashabiki zake kwamba video yake ya ngono haitovuja. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba ulidhani kwamba hivi ndivyo ulivyofundishwa, yani kuja kunidestroy mimi na kunifanya nionekane kuwa mtu wa aibu, labda unipasue kichwa changu pale ambapo tutaonana. Sasa huu ulikuwa ni ujumbe wa Tiwa Savage ambao alionyesha kurusha dongo kwa mtu ambaye anamiliki video yake ya ngono, ambao mara baada ya hapo tu ndani ya dakika chache video hiyo ya ngono ikimuonesha Tiwa Savage pamoja na mpenzi wake akifanya mapenzi ikiwa imevuja na kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi watu wamedai kwamba huenda Tiwa Savage kwa haya madongo ambayo ameyafanya ilikuwa ni kumsukuma mtu yule kuiachia video hiyo mapema ili isiendelee kumwathiri na kumnyima raha, na wengine wakisema kwamba kwa kitendo ambacho alikifanya waliamini huenda tayari wamekwisha kumalizana na mtu huyu ambaye alikuwa akimiliki video hii ya ngono ya msanii huyu, yani kwa kumpatia pesa, na ndio maana akawa anajidai kama hivi kwa kurusha madongo kupitia alivyokuwa akifanya performance on stage, lakini pia kupitia Insta story. Kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema, na wengine wakisimama upande wake kama sehemu ya kumwonea huruma kwa hiki ambacho kwa sasa kinaendelea, na wengine pia wakimponda ni kwa nini alikubali kurekodiwa yeye mwenyewe bila ya muhusika, yani mtu ambaye alikuwa naye kutokuonekana kwenye video hiyo. Hivi ni vitu ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukiona hata kwa hapa nchini Tanzania, vyombo mbalimbali vya kiusalama vikitoa angalizo kwa watu mambo ya faragha kutokuya rekodi, kwani ni kosa kisheria. But tumeona sasa kwa watu wakubwa na watu maarufu kama kina Tiwa Savage yamewakuta mambo kama haya. Hii hapa ni SNS.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutang Zeutang.